الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على رسوله الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، يقول الإمام الحافظ أبو محمد عبد الغني ابن عبد الواحد ابن علي ابن سرور الجماعيلي المقدسي رحمه الله تعالى في عمدة الأحكام من كلام خير الأنام مما اتفق عليه الشيخان، كتاب الصيام، باب أفضل الصيام وغيره. الإمام المقدسي رحمه الله تعالى katika Umdatul Ahkam kwenye kitabu Siyam ametuwekea mlango babu afdal siyami wa ghairihi. Huu ni mlango wa iliyo bora zaidi katika somo na isiyokuwa somo. Wa ghairihi takuwa dhamiri wa ghairihi ay wa ghairi al-afdal, na isiyokuwa bora, yani na somo iliyokatazwa. Babu afdali siyami, huu ni mlango iliyo bora zaidi katika somo, wa ghairihi, na nyingine isiyokuwa bora. Kwa maana ataelezea katika mlango huu saumu zilizo bora zaidi kufunga, na kadhalika ataelezea saumu zilizokatazwa. Na hii ni katika rahma ya Allah tabaraka wa taala kwa waja wake, kwa kuwekea ibada za ziada. Anasema an Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu ta'ala anhuma, an Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu ta'ala anhuma قال أخبر رسول الله صلى الله عليه وسلم. Amesema Abdullah ibn Amr ibn al-As alipewa habari mtume wa Allah, alipewa habari mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anni aqul, kwamba mimi ninasema, wallahi la asumanna an-nahar, na apa kwa Allah nitafunga mchana kutwa. Kwa taakid, wallahi la asumanna an-nahar, na apa kwa Allah, au wallahi nitafunga mchana kutwa. Wala aqumanna al-laila, na nitasimama usiku kucha, ma ishtu, muda wa kuwa nimeishi. Nitafunga mchana kutwa, usiku kucha nasimama kuswali, muda wa kuwa mimi niko hai. Maneno haya alielezwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mimi nasema hivyo. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam kumwambia Abdullah bin Amr, anta alladhi taqulu dhalik, wewe ndiye yule ambaye unasema hivyo. Anta alladhi, jumla istifhamia, lakini imeondoshwa hamza istifhamu hapo, takdiri yake a anta alladhi qulta dhalik, hivi wewe ndiye yule ambaye ulisema hivyo. Faqultu lahu qad qultuhu, nikamwambia hakika niliyasema hayo. Bi abi anta wa ummi, bi abi anta wa ummi, nakutakia fidia kwa baba yangu, nakutakia fidia wewe kwa baba yangu na mama yangu. Niko tayari mimi kumkomboa, kumtoa baba yangu na mama yangu kwa ni fidia kukukomboa wewe ya Rasulullah, kwa ajili yako. Bi abi anta wa ummi, kutolea fidia wewe kwa baba yangu na mama yangu. Takdiri yake mafdiyun bi abi anta, kwa itakuwa imetaalak na mahdhuf ambaye ni khabar.
Qala fa innaka la tastati'u dhalika, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakika wewe hutaliweza hilo la kusema utafunga milele na mchana kutwa na usiku kucha utasimama, wewe hilo hutaliweza. Fa innaka, hakika wewe, la tastati'u dhalika, hutaliweza hilo. Fasum wa aftir, funga na ufungue. Wanam waqum, na lala na simama usiku kuswali. Ijmaa baina hadha wa hadha, kusanya baina ya hili na hili. Siku nyingine unafungua unakula, siku nyingine unafunga. Kadhalika usiku unalala, kisha unasimama kuswali, unalala tena, hivyo hivyo. Wasum min ash-shahri thalathata ayyam, nafunga katika mwezi siku tatu. Funga katika mwezi, katika kila mwezi funga siku tatu. Fa innal hasanata bi'ashri amthaliha, kwa sababu jema moja, bi'ashri amthaliha, ni kwa mfano kwa thawabu 10 mfano wake, yani nalipwa kwa thawabu 10. Kitenda jema moja basi malipo yake ni mema 10 utalipwa mpaka 700, mpaka ila adhaafin kathira, tegemea na ikhlas na sidq katika ibada. Wadhālika mithlu siyami ad-dahri, na kufanya hivyo ni mfano wa kufunga milele. Kufunga siku tatu katika kila mwezi ni mfano, ni sawa na kufunga milele. Tayib, kisha anasema qultu, Abdullah bin Amr anasema nikasema mimi, fa inni utiqu afdala min dhalika, hakika mimi naweza zaidi ya hivyo, naweza zaidi ya hivyo nilivyosema. Qala fasum yawman wa aftir yawmayn, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi funga siku moja na ufungue siku mbili. Funga siku moja, siku mbili kama umefungua, hivyo hivyo. Fasum yawman wa aftir yawmayn. Qultu, nikasema fa inni utiqu afdala min dhalika, nikasema hakika mimi ninaweza zaidi ya hivyo. Qala fasum yawman wa aftir yawman, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi funga siku moja na ufungue siku nyingine. Funga leo, kesho fungua, hivyo hivyo. Fadhalika siyamu Dauda, na hiyo ndiyo saumu ya Daud, au na huko ndiko kufunga kwa Daud. Fadhalika siyamu Dauda, na huko ndiko kufunga kwa Daud. Daud alayhi salatu wassalam, Nabiyullah Daud alayhi salatu wassalam alikuwa akifunga siku moja, akifungua siku ya pili. Wa huwa afdalu siyami, nayo ndiyo iliyo bora zaidi katika saumu za sunna. Wa huwa afdalu siyami, nayo ndiyo iliyo bora zaidi katika saumu za sunna. Faqultu, nikasema inni utiqu afdala min dhalika, hakika mimi naweza zaidi ya hivyo, yani naweza zaidi ya hivyo kufunga, zaidi ya kufunga siku moja na kufungua siku ya pili, naweza, nina nguvu ya kufanya hivyo. Faqal, akasema sallallahu alayhi wasallam, la afdala min dhalika, hakuna iliyo bora zaidi kuliko hivyo, hakuna saumu iliyo bora zaidi kushinda hiyo saumu ya Daud, kwa sababu hiyo ni siamu nisfu dahr. Ukifanya hivyo utakuwa umefunga nusu ya umri wako baada ya taklifi mathalan, au baada ya kuanza kufunga saumu hiyo. Funga leo, kesho fungua, hivyo hivyo. Wa fi riwaya, na katika riwaya nyingine imekuja la sauma fawqa saumi Dauda, hapana saumu zaidi ya saumu ya Daud. Kuna saumu iliyo bora kushinda saumu ya Daud. Shatra dahri, nusu ya mwaka. Sum yawman wa aftir yawma, funga siku moja na ufungue siku moja. Na pia Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia katika hadithi katika Sahih Muslim, la tadri la'allaka yatulu bika al-umr, huwezi jua wewe hujui, huenda ukarefuka kwako wewe umri, ukawa umejilazimisha jambo Ukafika wakati ukaona kwamba sasa ukiacha nalishachukua ahadi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, itakuwaje? Na umri umekwenda, kufunga namna hiyo huwezi, utapungua katika amali, kwa sababu kila mtu anavyozidi kusogea katika umri atakana azidishe katika taa na sio kupungua. Sasa itafika wakati wewe itabidi upunguze, utashindwa. Katika baadhi ya riwaya pia zimekuja, anasema falaitani qabiltu rukhsata an-nabii sallallahu alaihi wasallam, natamani mimi ningeikubali ile rukhsa ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ningekubali mimi rukhsa ya Mtume. Wadhālika anni kabirtu, na hilo ni kwa sababu mimi nishakuwa mtu mzima, wa dhaaftu, na nimekuwa mnyonge. Kwa hiyo naogopa kwamba nikiliacha jambo ambalo nilimfariki Mtume sallallahu alaihi wasallam kukhalifu tena, anajisikia unyonge. Kwa hiyo anasema natamani ningesikiliza wasia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Abdullah ibn Amr ibn al-As aliishi dahran, sehemu katika umri, na tuliwahi kusoma huko nyuma kwamba baadhi ya wanawachuoni katika kueleza taarikhi yake wanasema amepishana yeye na baba yake kwa miaka 11. Baina yake yeye Abdullah na baba yake Amr wamepishana miaka 11. Kwa maana kwamba Amr ibn al-As radhiyallahu ta'ala anhu wa arda alioa mapema kabisa akiwa ni kijana mdogo, labda miaka 10. Alafu Allah akamruzuku mtoto akiwa na miaka 11. Katika nawadhiri hizo, basi wanawachuoni hutaja jambo hilo. Wallahu a'lam bil hal. Alikuwa katika afadhili sahaba radhiyallahu ta'ala anhuma. Kwa hiyo vizuri mtu alazimiane na hasa kulazimiana kufunga al-ithnain wal-khamis na thalathati ayyam katika kila mwezi, la siyama ayyamul bid, hasa hasa masiku meupe. Na yakimpita mtu usiseme kwamba zimenipita siku nyeupe kwa sifungi tena, la, funga siku tatu katika mwezi. Hapa imekuja kwa itlaq kabisa, funga siku tatu katika mwezi, hiyo inalingana na kufunga mwaka mzima ukifanya hivyo. Lakini ukifunga katika ayyamul bid fabiha wa ni'ma. Wenzetu walikuwa na hirsi katika amali, sisi tuna hirsi katika maneno, kusema sana, kutenda kudogo. Nasallallahu alafia wassalama. Wa anhu, na imepokewa kutoka kwake Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, amesema mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama, inna ahabba siyami ila Allah siyamu Dauda, hakika inayopendeza zaidi katika saumu kwa Allah ni saumu ya Dauda alayhi salam. Inna ahabba siyami ila Allah siyamu Dauda alayhi salam, hakika inayopendeza zaidi katika saumu au katika funga kwa Allah tabaraka wa taala ni funga ya Dauda alayhi salam. Kana yanamu nisfa al-layli, alikuwa Daudi analala nusu ya usiku, wa yaqumu thuluthahu, kisha anasimama thuluthi yake, wa yanamu sudusahu, na analala sudusi yake. Wa kana yasumu yawman wa yuftiru yawma, na alikuwa anafunga siku moja na anafungua siku moja. Analala nusu ya usiku, alafu thuluthi anasimama anaswali, alafu sudusi nyingine anaendelea kulala, kija akiamka alfajiri, alafu anafunga siku moja, anafungua siku ya pili, funga siku moja, hivyo hivyo anaendelea, ndio maisha yake. Wewe unaweza kufunga siku moja ukajiona kwamba wewe ndio atqan nas, ndio mcha Mungu zaidi kuliko watu wote, kwa sababu ulifunga jana. Au ikasadifu siku moja ukaamka ukaswali, basi ikabaki kwenye kumbukumbu yako, niliamka usiku nikaswali nikalia kweli kweli, ukajiona wewe taqi. Kumbe watu ndio maisha yao, kuna watu ndio maisha yao, ndivyo wanavyoishi. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, imepokewa kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu amesema, Ausani khalili bi thalathin, amenihusia mimi mwandani wangu au kipenzi changu kwa mambo matatu, kwa nyasia tatu. Bi thalathi wasaya alqadri yake, kwa nyasia tatu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuhusia Abu Huraira mambo matatu, akamwambia hayo usiache. Siyami thalathati ayami min kulli shahr, kufunga siku tatu katika kila mwezi. Wa rak'atay duha, na rakaa mbili za duha. Wa an utira qabla an anam, na kuswali witri kabla sijalala. Mambo matatu. Jambo la kwanza ni kufunga siku tatu katika kila mwezi. Jambo la pili ni kuswali rakaa mbili za duha, na jambo la tatu ni kuswali witri, rakaa moja tu witri, rakaa moja tu rakaa kabla ya kulala. Kwa hiyo mambo haya matatu ni katika mambo makubwa, mambo muhimu ambayo mtu atakiwa afanye muwadhaba juu yake: kufunga siku tatu katika mwezi, na kadhalika kuswali duha rakaa mbili, ukitaka rakaa nne mpaka rakaa nane. Na wakati wa rahisi kama utaswali salatu alfajri, ukakaa ukaleta adhkari, ukamaliza adhkari za baada salati almaktuba, adhkari za sabah zile, au ukafanya shughuli yako nyingine mpaka baada ya kuchomoza jua. Likichomoza baada ya dakika 20 tangu kuchomoza jua, basi unaweza ukakaa pale rakaa mbili itatosha. Au ukasubiri wakati jua lishashtadi limekuwa kali, saa 4 5 kubaila azawali, ukaswali pia ni bora zaidi. Kila linapokuwa jua limeshtadi basi ni bora zaidi. Ukaswali rakaa mbili au rakaa nne mpaka rakaa nane. Swala ya duha nalo ni jambo sahali vile vile, lakini watu wengi wanalipuuza, na ni katika mambo ya kheri. Na ufahamu tu kwamba katika mambo ya kheri wale wanatakiwa washindane. Kwa hiyo yule anayefanya hatakuwa sawa na yule ambaye hakufanya fi dunia wal akhirah. Kwa hiyo wale wanaofanya na wakadumu katika amali, na maana watakuja mbele ya Allah tabaraka wa taala na njia nyingi za kheri walizoziingia, na watawashinda wengine, na wala haiingiliani na shughuli zako za kazi. Unaweza ukafanya ukaswali rakaa zako mbili hizo, ukaendelea na kazi zako, wala hutadhurika chochote. Kwa hili ni jambo muhimu sana la kulizingatia, rakaa mbili tu. Na kabla ya kulala, kama wewe huwezi mathalan kuamka usiku, kisha swali isha, swali rakaa mbili za baadia, baada ya hapo swali witri, au ukifika nyumbani tu swali witri kama ukuswali msikitini, kwa sababu iliyokuwa bora katika sunna ni kuswali nyumbani. Lakini mwingine akishafika nyumbani mambo yashaharibika, hana fursa tena kwa mazingira yalivyo, basi swali kabisa hapa msikitini. Ukishamaliza basi umemaliza. Iwe katika daidan yako na mwenendo wako ni kufanya muwadhaba kwanza sunanu rawatib kama sunna ya baada al-isha rakaa mbili zile, lakini na vile vile sunna ya witri rakaa moja tu, swali rakaa moja basi nenda zako nyumbani. Pengine ukashughulishwa bimali wa khawal na mingineyo, ukajikuta muda umesogea na wala huna kuamka tena usiku. Ukitahamaki ni alfajiri, watu wako rakaa ya kwanza, ndio amka utafute mswaki uko wapi. Kwa hiyo.